Founder TZ ni miongoni mwa kijana mwenye kipaji kikubwa kweli kweli, na klipu zake ziliweza kuzagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuweza kumfikia bosi wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Babu Tale, na Babu Tale akaweza kusema ya kwamba kwa yoyote ambaye anamfahamu Founder TZ inatakiwa aweze kumpeleka katika ofisi za Wasafi akarekodi audio moja, lakini pia gharama ya audio hiyo kwa upande wa video atagharamikia yeye. Hivyo ripoti zinaeleza kwamba tayari Founder TZ ameshaweza kuwasili jijini Dar es Salaam na ameweza kufika katika ofisi za Wasafi FM na Wasafi TV kama ambavyo unaweza kumtazama hapo. Mwamba ameshaweza kufika kwa ajili ya ile ahadi ambayo aliweza kuipewa na bosi wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Babu Tale. Hivyo basi Founder TZ ni kama safari yake ya muziki imeweza kuanzia pazuri, kwa sababu ataanza kurekodi ngoma katika studio kubwa ya Wasafi na baadaye video hiyo itagharamikiwa na Babu Tale. Kulingana na mazingira ambayo yameweza kutokea Founder TZ katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu mkoani Kigoma. Hakika Founder TZ ni wakati wa kuweza kuaminisha jamii kuwa ana uwezo mkubwa kweli kweli wa muziki na kuja kuigomboa familia yake kutoka katika mazingira duni. Ikumbukwe tu kwamba Founder TZ aliweza kueleza mengi kweli kweli katika interviews zake mbalimbali, akisema ya kwamba analala chumba kimoja yeye, mama yake na ndugu zake. Hivyo basi anahitaji sana kuweza kubadilisha maisha nyumbani kwao, ndiyo maana anapambana sana katika kazi ya sanaa, na sanaa hii ya muziki imeweza kuwafikia wadau wa sanaa na ameweza kumpa platform kufanya interview na Wasafi FM. Ataweza kupata fursa ya kwenda kurekodi audio katika studio za Wasafi na baadaye atapata fursa ya kwenda kushoot video ambapo gharama zote zitakuwa kwa Babu Tale, na ikitokea kuna mdau mwingine akamshika mkono itakuwa ni vizuri zaidi ili kijana huyu aweze kutimiza ndoto zake. Huyo ndo Founder TZ ameshaweza kuwasili jijini Dar es Salaam na katika studio za Wasafi FM.